Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man yaqulu yawma alqiyamati ummati ummati Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kutuchagua tukawa katika huu umma bora, ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa wingi wake wa ihsani Mungu, na kwa wema wake kwa waja wake, na kwa ukarimu wake na kwa ubora wake, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitunyime kheri zinazomiminika na zinazopatikana katika mwezi huu kwa sababu ya shari na maovu tunayoyafanya sisi waja wake. Tuzungumze kwa uchache tu na kwa ufupi sababu ya kuteremka hii aya, wa aqimis salata tarafain nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Aya hii ina sababu ya kuteremka, na sababu yake dalili na uchambuzi na ufafanuzi na ugunduzi mmojawapo ni kwamba haitakiwi mtu kudharau wema. Wema hutakiwi kudharau, na wala huwezi kusema mimi nimefanya mema sana. Ndiyo moja ya dalili istimbat, uchambuzi au ufafanuzi katika aya hii. Hutakiwi kusema kwamba mimi nimetoa sana sadaka, inatosha. Hautakiwi kusema kwamba mimi nimesoma sana Qur'ani, inatosha. Hautakiwi kusema kwamba mimi nimeleta sana istighfari, inatosha. Hautakiwi kusema kwamba mimi nimesaidia sana mafukara, mayatima, nimekaa sana msikitini. Hakuna kitu kama hiko. Wema mtu haumtoshi mpaka pale atakapokutana na mizani yake, kipimo chake cha kupimia matendo yake. Kile kipimo, mema yakiwa mengi, basi wema atakuwa na yakini na ithbat kwamba wema umemtosha. Na hilo ni amrul ghaib, jambo la mbali, halionekani sasa hivi na wala halionekani kwa baadaye, isipokuwa mpaka siku ya Kiyama, siku ya hisabu. Kwa hiyo wema hautakiwi kudharauliwa. Sahaba mmoja anaitwa Nabahanu Tammari radhiyallahu anhu, ni sahaba wa Mtume na alikuwa ni mfanya biashara, na ndio sababu ya kuteremka hii aya. Alikuwa na duka lake, wakana yabiu fihi at-tamra, alikuwa akiuza tende na vitu vingine ndani ya hilo duka na bidhaa tofauti tofauti. Akamjia mmoja mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa mzuri sana na anavutia. Riwaya ya hadithi ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mwanamke huyu alikuwa mzuri na anavutia, akaja kwenye duka la huyu sahaba. Kama tunavyojua, wanawake ni fitna kubwa katika miongoni mwa fitna kubwa. Huyu tunayemzungumza ni sahaba radhiallahu anhu. Sahaba baada ya kumuona huyu mwanamke Nabahanu Tammari radhiallahu anhu, akamwambia inna dakhila alhanuti ma huwa khairun min hadha. Akamwambia ndani ya huku kwenye store, ndani ya duka kuna bidhaa mzuri zaidi kuliko bidhaa hizi unazoziona nimeziweka mbele. Hizi ni simple tu nembo, lakini ndani kuna bidhaa mzuri zaidi. Maneno haya anasema huyu sahaba, anamwambia yule mwanamke. Yule mwanamke akasema sawa, niingie. Akaingia ndani yule mwanamke. Sahaba radhiallahu anhu, bila shaka ni maswahaba watu wa peponi, bila shaka Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Kwa uthibitisho na kwa muhuri wa Allah na kwa tasjil, rekodi iliyoandikwa katika Qur'an, maswahaba wote ni wa peponi, hamna hata wa motoni. Lakini ni kuonesha tu binadamu upo, na tujijue kwamba sisi ni madhaifu, na tujijue kwamba sisi mambo yetu inabidi tumegemezee Allah. Afanye mtu ibada atakavyofanya, aache mtu maasi atakavyoacha, ajilinde kwa Mungu atakavyojilinda, awe na utulivu na afanye taa, lakini ajue yote kwa yote amtegemee Mungu, kwa sababu nafsi na shetani hivi vitu hatuviwezi. Mtume amesema inna shaitana yajri majra dami, shetani anapita humu kwenye mishipa ya damu, anaingia na kutia wasiwasi, ana njia anazojua yeye mpaka ana uwezo wewe wa kukunasa. Amemtoa baba yetu Adam, amemwabudu Mwenyezi Mungu miaka 1080 kabla ya kuporomoshwa kuja ardhini. Ndio aliofanya mbinu na ujanja na hila na utapeli mpaka akamtoa baba yetu Adam peponi. Sasa mimi na wewe tutamweza shetani Ibilisi? Hatuna njia, wala hatuna kufuli ya kumfunga wala funguo ya kumfungua, isipokuwa kurejea kwa Mungu. Huyu ninayemzungumza ni sahaba radhiallahu anhu. Nabhanu Tamari alipomwambia ingia ndani, akaingia ndani yule mwanamke. Yule mwanamke baada ya kuingia ndani, riwaya inasema fadammahu wa qabbalahu ghaira annahu lam yujami'ha. Riwaya ndio inasema hivyo, fadammahu wa qabbalahu, fadammaha wa qabbalaha ghaira annahu lam yujami'ha. Nabhanu Tamari akamshikashika yule mwanamke na akambusubusu na akamkumbatia radhiyallahu anhu. Lakini riwaya inasema kwenye Bukhari na Muslim, ghaira annahu lam yujamiha, hajafanya naye tendo la ndoa, lakini alifanya maasi. Kumshika mwanamke, kumkumbatia, kumbusu ni maasi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina. Kuikaribia zina maana yake kuangalia, kukaribia zina maana yake kumgusa mwanamke, kuikaribia zina maana yake kuongea naye kwa shahawa, kwa matamanio. Nabahani akayafanya yote hayo akiwa ndani ya duka. Baada ya pale akazinduka, shetani katoka, nimefanya jambo gani? Akarudi mpaka kwa Mtume Muhammad. Alipofika kwa Mtume akamwambia nimefanya moja mbili tatu. Mtume akampa faaradha anhu, akampuuza, akamwachilia, akaondoka zake. Yani kama vile akampuuzia. Nabahani akamfuata upande mwingine, Mtume akampuuzia. Sahabiyul Jalil Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia yeye Nabahani, ya Nabahani, laqad sataraka Allahu law satarta nafsak, inatosha, umekuja kufanya nini? Sheria inakwambia ukiwa umefanya madhambi kaa pembeni, tubia na Mungu wako, stiri, jistiri, lia na Mungu. Mungu, nimefanya moja mbili tatu, kama mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Ramadhani. Mungu, nimefanya moja mbili tatu, nimeteleza moja mbili tatu, umekuja kufanya nini hapa? Nabahani bado wakawa wanaendelea kumfuata Mtume. Lengo ni kwamba anataka asafishwe na yale madhambi. Mara ghafla ikateremka hii aya, wa aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidhakirin. Hii ndio sababu ya kuteremka hii aya. Mungu akamwambia Mtume, waambie hao simamisheni swala tarafain nahar, asubuhi, dhuhuri na alasiri, wa zulafan min al-layl, magharibi na al-isha, swalini, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Ndio darasa letu. Hakika ya yale mema, alhasanat yudhhibna as-sayyi'ati, yanafuta mambo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya jambo jema, jambo lako baya linafutwa na jambo jema. Na ndio maana tukasema darsa ni hadithi fupi ya Mtume, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, riwaya nyingine walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Usidharau wema iwe itakavyokuwa. Nabhanu Tamari akajua kumbe yale niliyoyafanya yote yale yanakuja kufutwa na kitu kidogo tu. Kitu gani? Unaposwali madhambi yale yote yanaondoka. Tena sio kuswali, hata ukaingia kule Ukatawadha, ukitawadha kuna madhambi tunayoangalia kwenye macho yetu, tumekatazwa kuangalia yale madhambi. Unapoosha uso, macho haya yanasafika na yale madhambi yanatakasika. Kwenye mikono kuna madhambi tuliyofanya, mkono kuna kitu ulifanya, ulichukua kitu sio haki yake, achilia mbali ile dhambi, kuhusika tu mkono kwenye hili jambo, mkono nao unafutika na ile dhambi. Kuna sehemu tulikwenda mbaya, miguu vile vile, kama tulienda sehemu mbaya, miguu inafutwa na dhambi kwa sababu ya kule kutawadha, kama Mtume aliposema ma akhiril ma'i au ma akhiri qatril ma, tone la mwisho la maji linalodondoka lile ndo sababu ya kufutiwa madhambi yako. Na ndio maana sio sunna baada ya kutawadha, sio sunna umemaliza kutawadha unaenda kuchukua taulo unajifuta au kitambaa. Madhehebu yetu ya Imam Shafi haitakiwi hiyo, haimo. Na ndio maana hata kama umemaliza kutawadha, kama una mtu unampeana naye mkono, basi usimpe mkono. Kwa sababu gani? Yale maji yale, athari ya maji iwepo na iondoke ikiwa katika mwili wako. Madhehebu yetu ya Imam Shafi. Madhehebu mengine Maliki nani, hayo ni masala tofauti, tuyaache. Wao ni ruhusa kwao. Darasa ni kwamba tusidharau wema, hasa mwezi huu wa Ramadhani. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Jema moja linakwenda, tunavyojua sisi kwamba eti ukifanya wema unalipwa 10. Sio hivyo. Kufanya wema ukalipwa 10 sio hivyo. Kufanya wema ukalipwa 10 ni mwanzo wa daraja. Ndio maana Mtume akasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, alafu mbele ila 700 dhif, bas hapana, ila adhafin kathira. Moja ni 10. Ukifanya wema wote, ukimsaidia mtu, ukimwambia mtu bana, huu mwezi wa Ramadhani bana, haifai kuangalia makorokoro hayo masimu, unaangaliaje uchafu? Toka humo kwenye YouTube, kwenye uchafu, kwenye Facebook, soma Qur'ani, ni wema. Mdomo umefanya wema. Ukamwambia, ukamfanyia mtu wema, ukamwambia bana kaa chini usome Qur'ani. Ukakuta barabarani kuna chupa ukaitoa, wema. Ukakuta kuna tawi barabarani lisije likawaumiza, likawadhuru, likawakera Waislamu wenzako, ukalitoa, wema. Unalipwa 10. Lakini sio 10 tu. 10 ni mwanzo. Kama wewe unapomwambia mfanyakazi wako, bana we, unafanya kazi kwangu, mimi nitakuwa nakulipa mshahara 10,000, lakini nitaangalia na kazi yako. Inawezekana hii 10,000 itakwenda mpaka 100,000. Inawezekana isiishie 100,000, ikaenda mpaka milioni. Inawezekana isiishie milioni mpaka bilioni. Ndio maana hadithi alhasanatu bi'ashri amthaliha inategemea na nia yako na ikhlasi. Aliyeswali kwa utulivu na kwa ukhushu na kwa unyenyekevu hawezi akawa sawa na mtu ambaye aliyeswali akiwa na jango la mawazo katika kichwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.